Mo, sina muda wa kupoteza. Hebu ongea haraka haraka maka nataka niondoke zangu.
Mbona sielewi? Yaani kama kumekuwa kuna moto moto hivi. Kwa sababu dada yako nimemkuta kavurugwa na wewe mwenyewe hivyo hivyo. Mna shida gani nyinyi?
Mo, utaniambia ulichoniitia au unataka kujua ni kipi kimetuvuruga? Nimekwambia sina muda wa kupoteza kabisa. Niambie ulichoniitia, nataka niondoke. Sina muda wa kupoteza. Nielewe basi.
Sawa. Unajua nini Suzi? Kiukweli siwezi kuamini hata kidogo. Kwa sababu siku ya leo nilikuwa nawatafuta sana wewe na dada yako. Nimefika nyumbani kwenu, sikumkuta mtu yoyote. Ila wakati nipo njiani narudi, nikakutana na dada yako njiani. Lakini kwa maneno aliyoniambia, haki ya Mungu ananiumiza sana. Yaani dada yako ameniambia mimi na yeye tuachane. Tena ameongea kwa serious kabisa. Yaani kiukweli nashindwa kuamini kabisa hicho kitu Suzi. Au ameshajua kama mimi na yeye tuna mahusiano nini?
Hamna kitu kama hicho. Ila kwa sasa dada yangu kuna mtu ambaye anampenda, na usipokuwa makini unaenda kumpoteza.
Ni nani huyo ambaye anahitaji kupoteza furaha maisha yangu?
Unadhani mtu mwenyewe wa maana sasa? Ni yule kaka muuza makopo. Si unanielewa? Si unanipata? Si unanisoma? Huyo ndo alioteka hisia za dada yangu. Tena dada yangu pale kafa kafa kaoza, yaani kama ndo mfu pale kashapatikana, sasa hivi maiti. Ndo hilo.
Suzi, sitaki kuamini hicho unachoniambia. Yaani inawezekana vipi Neema akampenda mwanaume mchafu, tena muuza makopo ambaye ana mbele wala nyuma? Hebu niambie ukweli Suzi, kama kuna kitu chochote kile Neema kinachomchanganya, naomba uniambie, usinifiche tu.
Wewe na maana unielewi nachokwambia au masikio yako hayasikii vizuri? Kwa hiyo nimeshakwambia kuna mtu anampenda, na kama hutaki kuamini basi utajijua mwenyewe, ila ukweli ndo huo. Kama hutaki kuamini chunguza mwenyewe, maana miguu unayo, macho unayo, unaweza ukaona, hata kwa majirani unaweza ukasikia, ni masikio unayo, au hayasikii vizuri eh? Macho yako yaoni? Wewe ni kiwete, huwezi kutembea, nenda kachunguze. Na kingine ambacho ulikuwa uelewi wala utambui, naomba nikwambie sasa, mimi mwenyewe sitaki mahusiano na wewe, na kuanzia sasa sitaki mazoea na wewe ya aina yoyote yale. Si unanielewa? Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu, maana sasa hivi mimi mwenyewe kuna mwanaume nampenda ambaye ameuteka moyo wangu, nafsi yangu na imeridhika pale, na mimi mwenyewe nishaanza kuoza, nimesha data, akili zangu zenyewe zisharuzi, fuse hamna, nisha katika fuse kwa wewe mwanaume. Kwa hiyo naomba ufanye mambo yako. You will get me? Nadhani umenielewa.
Usitumie upendo wangu kama fimbo, usinitie donda ndugu. Haujui wewe kwangu kama wimbo, wala sio vurugu. Makosa tumeambiwa wanadamu, hata nawe ni mtu tu. Basi mpenzi, niweke wazi, nifanyeje ili unipokee? Maana naumwa, nimejawa upweke, siwezi, siwezi bila wewe.
Yaani kama kweli wewe muuza makopo unatembea na mke wangu, haki ya Mungu utajuta. Utajuta kwa nini umeingia katika anga zangu.
Mpenzi wangu, siwezi bila wewe, ni kila kitu. Wewe ni ngome yangu.
Afadhali hata dada yangu umejiongeza umefika. Maki hapa nilipo na ubao wa njia vibaya mno. Huko nilipotoka hata sijala. Dada, ndio tumefikia huko mpaka tunanyimana chakula?
Suzi, naomba ukae mbali sana na maisha yangu. Tusiingiliane.
Dada, ni kitu gani kikubwa nilichokufanyia mpaka tunafika hatua ya kuzuiana kwenye chakula kweli? Eh? Labda ni kitu gani kikubwa nilichokufanyia mpaka unanitolea maneno makali kama haya? Sikia, kumbuka sisi bado ni ndugu. Hatupaswi kuishi hivi tunavyoishi hivi, tukichukiana.
Hakuna undugu kwenye kutafuta furaha ya Mungu. Kama kweli mimi ni ndugu yako, usingemfanyia hivyo. Ni mambo gani ya kipuuzi umeenda kufanya kwa yule kijana mpaka akanichukia hivyo?
Dada, makosa ni ya kwako mwenyewe. Na kama ni upumbavu au ujinga umeufanya wewe mwenyewe, iweje leo unanilaumu mimi? Eh? Yaani lawama zako unibebeshe mimi, why? Akati ujinga uliutengeneza wewe mwenyewe kupitia mikono yako. Umesahau kwamba ulikuwa unamtukana yule kijana, unamdhihaki yule kijana mwokota makopo. Leo hii lawama unanishushia kwangu mimi. Why unibebeshe mzigo nisiyouweza? Sikia, hii vita mimi mwenyewe naiweza. Umeamua tuishi hivi, haina shida. Mimi mwenyewe vita naiweza vizuri sana. Yaani unavyoamua na mimi nataka hivyo hivyo. Kama unataka twende Mbwai na mimi nataka twende Mbwai. Mule mule.
Kumbe vita unaiweza. Sasa kuanzia leo, kila mtu afanye mambo yake humu ndani. Kila mtu apike chakula chake yeye mwenyewe, tusiingiliane. Unanielewa?
Sawa. Kama umeamua iwe hivi, haina shida. Mimi mwenyewe nataka hivyo hivyo. Sina muda mchafu wa kuanza kubembelezana. He, chakula chenyewe hivi ukitoka hapo naingia chooni unisumbue kichwa.
Wewe unajua mimi nilikuwa najua unaumwa, kwa sababu nakupigia simu zangu unipokelei na kutumia SMS haunijibu. Wewe una shida gani wewe mwanamke?
Wewe ni mtu gani usioelewa? Ukaachwa ukaachika. Si nishakwambia achana na maisha yangu. Sikutaki.
Neema, kwani mimi nimekukosea nini wewe? Ni kosa gani kubwa kwako ambayo mimi nimelitenda mpaka hutaki kuwa na mimi katika maisha yako? Mbona kila kitu Neema nakufanyia mpenzi wangu, tena kwa muda ule ule mwafaka. Eti una shida gani kwani kipenzi changu?
Haujanikosea chochote. Hamna kitu chochote ulichonikosea. Ila ni mimi nimeamua. Mimi ni mtu mzima na akili zangu. Na nimegundua sio mwanaume sahihi kwenye maisha yangu. Kuna shida hapo?
Kumbe ananiambia Suzi ni ya kweli eh? Kama wewe sasa hivi unampenda muuza makopo, si ndio?
Oh, kumbe umeshapata taarifa. Ila sio mbaya, ni wewe sasa. Ukiamini, usipoamini hainihusu. Ila nakwambia tena, sitaki kukuona unanyanyua miguu yako unakuja nyumbani kwetu.
Embo, naomba unisikilize. Tena utege masikio yako vizuri sana kunisikiliza mwanamke. Kama unahitaji yule muuza makopo apotee, usimuone katika macho yako. Sasa wewe endelea kuwa naye karibu karibu, nitampoteza. Na kama unahitaji usalama wake, basi ukae naye mbali. Mimi siwezi kupoteza penzi langu hata kidogo kwa sababu ya yule mpumbavu wako. Na kuangalia kwa macho yangu mawili kila kitu unachokifanya.
Walisema mapenzi upofu, ukishapenda uoni, nakataa. Ona mabaya nayaona, aushanifanya mtaji. Oh my dear, bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai ngai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye, unipiga zambavu my love, subira ni subili, siku nami nije nifurahi, sijui nani kampata kambadilisha. Ah, pesa nazo nampatia, namlisha kwa kila hali, sijui nani kampata kambadilisha. Ah, nikikumbuka macho yako na vile tulivyopendana, sasa nimebaki kivulini, we uko na mwingine unacheka bila sukari.
Mambo,
Poa, umepajuaje hapa?
nilienda kule mlipokuwa mnakaa, nikaambiwa kwamba mmehamia tu nyumba ya hapa jirani, so nikamuulizia pale mama, ndo kanielekeza ndo nimefika hapa.
Ni kweli tulipata matatizo kidogo na baba mwenye nyumba pale, ilitubidi usiku ule ule tuondoke tuje zetu hapa. Karibu ndani basi.
Hata usijali, hapa hapa panatosha, maana nina haraka kidogo, nilikuja tu kukujulia hali, then inabidi niende kazini.
Asante sana, ila kiukweli mi naendelea vizuri sana, na siku ya leo nimeamka vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, mkono wangu upo sawa, na kama Mwenyezi Mungu kesho akinijalia nikiamka kama nilivyoamka leo, itanibidi sasa niende zangu kazini. Si unajua tena maisha kukaa bila kazi inakuwa changamoto.
Kazini tena? Hapana, singeenda kazini kwa sasa kwa sababu angali hali yako bado haijatengamaa vizuri. Ungejisikilizia kwanza angalau hata mwezi mmoja tu, uangalie hali yako inaendaje, then urudi kazini.
Yaani mimi nikae mwezi mmoja bila kufanya kazi ni kitu ambacho hakiwezekani, na hata hivyo mi kazi yangu naipenda sana.
Kwa hiyo inanibidi kivyovyote vile lazima nipambane ili mradi nifikie malengo yangu. Nikisema tu nikae tu niendekeze ugonjwa wa kuumwa, hapana. Na hata hivyo unajua kukaa ndani sio vizuri, kwa sababu unapokaa ndani unawezekana ukapata ugonjwa mkubwa zaidi ya huu ambao mimi niko nao sasa hivi. Kwa hiyo kivyovyote vile inanibidi tu nipambane.
Najua hilo, ila unatakiwa uwe makini sana unapoenda huko kazini kwako. Si unajua kazi yako ngumu.
Kuhusu hilo hata usijali, na nitakufanyia kazi ushauri wako.
Mbali na hayo, nimekuletea tu zawadi kidogo itakufaa kwa leo. Acha mimi niwahi kazini basi.
Asante sana kwa zawadi. Nikutakie kazi njema.
Na mimi pia naomba kutakia asubuhi njema.
Sawa, na kwako pia.
Asante.
Nikikumbuka macho yako na vile tulivyopendana, sasa nimebaki kivulini, we uko na mwingine unacheka. Bila sukari hainogi chai chai, hata ufue kaniki haing'ai. Mesikupanga safari ukaniaga bye bye.
Mambo mdogo wangu.
Ongea shida yako haraka haraka na mambo mengi ya kufanya. Au umenisimamisha hapa unataka kunipiga kama kakangu mlivyompiga?
Hapana mdogo wangu, sio hivyo. Naomba unisikilize. Nahitaji ukaribu sana na kakaako na nimekutafuta wewe kwa sababu unaweza kunisaidia.
Uliyofanya yote naona hayatoshi, unataka kuongeza na mengine. Sasa sikia, sikukuja kukutana na mimi. Hii sura, ona kama umeona kituo cha polisi. La sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Usipende kuhukumu bila kujua. Najua kweli nimemkosea sana kakaako, lakini nilimfuata kwa ajili ya kumwomba msamaha. Bahati mbaya kakaangu atokea akampiga sana. Kwa hiyo nahitaji msaada wako, na kama utaweza kunisaidia mimi nitakulipa.
Adui yoyote wa kakangu na mimi ni adui yangu. Kwa hiyo naomba tu uondoke. Sina muda wa kuongea na wewe.
Usiseme hivyo, nahitaji sana msaada wako na ndio maana niko hapa. Sawa, nitakulipa kiasi chochote unachokitaka wewe.
Unaongea upo serious au unanitania?
Serious.
Kumuona na kuongea naye utanilipa shilingi ngapi?
Nitakulipa 300,000.
Wewe. Basi naomba simu yako nikuandikie namba. Na kingine, kabla ya kiza kuingia, naomba 100,000 ingie kwenye simu yangu. La sivyo sitaifanya kazi yako.
Usijali, nitafanya hivyo, utafurahi. Yaani ukifanya kazi yangu tu vizuri utafurahi. Haya.
Aya basi poa, ngoja mimi niende.
Haya.
Hii 100,000 kweli ama 10,000? Ngoja kwanza nihesabu sifuri. 1, 2, 3, 4, 5. Ah! Nani tena huyu? Au yeye ndo amekosea kutuma? Halo?
Halo mdogo wangu, nimekutumia kiasi cha pesa hapo, umeiona?
Ndiyo dada, nishaiona na kazi yako nitaifanya usiku huu.
Basi haina shida, acha nikutakie usiku mwema.
Haya dada, na kwako pia.
Wewe usiku tu unataka nini tena?
Kaka, na mazungumzo na wewe ya muhimu sana.
Ni mazungumzo gani hayo ya muhimu ambayo hatuwezi kuongea kesho mpaka tusumbuane usiku wote?
Kaka, nakuomba tukaongea hata dakika 5 hazitoisha.
Sawa, nisubiri hapo nikachukue nguo ndani.
Basi sawa, mimi nakusubiri.
Nipo shoga yangu, si wewe. Ai, nisha kunywa zangu chai hapa, nimeshiba na stress gani mtoto wa kike? Niko ndindi ndindi kama unajua, welele welele. Subiri kwanza shoga yangu, maana kumeanza kuchangamka.
Wewe ni nani aliyokuambia uingie chumbani kwangu bila ya ruhusa yangu? Na ni nani aliyokuambia ukachukue dawa yangu ya mswaki?
Tumefikia huko kweli? Yaani hata dawa ya mswaki tu, dawa ya mswaki imekuwa ni gumzo kweli? Mimi nikitumia dawa ya mswaki tu umeona kosa.
Wewe kumbuka tulichokubaliana mimi na wewe Suzi. Usijisaulishe kabisa. Sawa? Kwa hiyo unataka kuniambia umekosa hata pesa ya kwenda kununua dawa?
Basi sawa, nimekuelewa tu vizuri. Naomba nisamee, nisamee, nisamee mie. Sitorudia tena. Nimenyosha mikono juu, sitorudia. Hii ndo mwanzo na mwisho. Sitotumia tena dawa yako wala kitu chako chochote kile. Nitafanya mambo yangu.
Hakuna cha bahati mbaya wala nini. Sasa cha kufanya, nyanyua hiyo miguu yako, nenda dukani ukanifuatie dawa yangu ya mswaki. Sawa, ile iliyokuwa chumbani itakuwa ya kwako. Naomba uchangamke.
Hata kama ni roho mbaya, ila ya kwako imezidi sasa. Unakuwa na roho mbaya kiasi hicho, yani kama mnyama. We ni mtu wa namna gani? Sasa sikiliza nikwambie, kama huwezi kutumia hiyo dawa iliyoko huko chumbani kwako, nakwambia hivi, mimi sitoi hapa mguu wangu kwenda sehemu yoyote, uko dukani utaenda mwenyewe.
Unasemaje wewe?
Sikiliza nikwambie, usisubutu tena kuingia kwenye anga zangu. Usisubutu kuingia kwenye anga zangu. Nakwambia hivi, nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako. Maana juzi tu hapa ulinishika shingo ukaona nimekunyamazia tu kimya, ukanichukulia poa, eh? Ukanichukulia kwamba sikuwezi. Sikiliza nikwambie, hili likijirudia tena, na kwa pia I swear to God, utajuta kuzaliwa na mtu kama mimi.